Wa Global TV tupo na afisa utamaduni na michezo katika jiji la Arusha, Mheshimiwa Benson Maneno. Heshima yako kiongozi.
Sama kabisa, habari za shughuli?
Nzuri tu.
Yeah.
Tukupongeze kwa namna ambavyo mliandaa ya mashindano kuanzia mwanzo hadi siku ya leo tunahitimisha. Naomba utupe kidogo tu kwa ufupi kwa namna ambavyo mashindano yalianza na kwa namna ambavyo leo tunahitimisha.
Ya mashindano yetu yameanza yakiwa na mipango mikakati ya kuelekea kupata ushindi wa UMISETA mkoa wa Arusha. Lakini ndani ya mashindano haya nadhani kama Global TV yenyewe ilivyovumbua kipaji kingine ambacho ni mtoto wetu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchambua. Hata hapa tulikuwa tunampa nafasi atuangalizie mechi ya kwa mfano anacheza kanda ya kaskazini na kanda ya kusini UMISETA, alikuwa anaichambua ipasavyo kitaalamu, sio kuchambua kisiasa, alikuwa anatambua kitaalamu kutokana na sayansi ya michezo. Kwa kweli ni kipaji ambacho mimi binafsi nataka kiendelee, na nimeshauri kwamba awe anasoma masuala ya physical education, kwa sababu katika tuna shule za physical education hapa shule ya Arusha Secondary ambako tumeshauri mtoto wake atakwenda kwa ajili ya kusoma masuala ya michezo, na kitakuwa ni kipaji ambacho kitatusaidia baadaye katika nchi yetu, kwamba tunakianzisha chini, wachambuzi wa soka wanatokea katika grassroots.
Okay, tuwapongeze nyinyi kama serikali kwa sababu Global TV pia tusingemfahamu huyo hapa Heri Heri bila haya mashindano.
Sawa.
Kipi kizuri ambacho kwa mwaka huu nyinyi kama jiji la Arusha na mkoa wa Arusha ambacho mnaenda nacho sasa katika ngazi ya kanda?
Na mwaka huu kitu ambacho tumefanya tunasema ngazi ya mkoa, ngazi ya mkoa.
Amini ngazi ya taifa ya mkoa ya
Mkoa kitu ambacho kimekifanya ni pamoja na kwanza tumewachukua wale watoto ambao walicheza ngazi ya taifa UMITASHUMTA mwaka jana na wamefaulu kuja sekondari. Hiyo ndio ilikuwa first priority. Tumewachukua na tumemchukua pamoja na yule binti ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa UMITASHUMTA wa netball kitaifa.
Okay.
Mwaka huu yupo tena katika UMISETA na ambaye ni form 1, anasoma form 1.
UMISETA.
Kwa hiyo tunatoa ngazi moja kupeleka ngazi nyingine. Hiyo ndio inaitwa mnyororo wa kuendeleza vipaji Tanzania. Sio mtu anaibuka tu kutoka form 4 anasema ni mchezaji bora. Hapana, tunakwenda na mnyororo kwanza form 1, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka 4.
Okay.
Yeah.
Tukushukuru sana. Sasa sisi tuna Heri Heri hapa ambaye mara zote umekuwa ukimuona kupitia Global TV. Tunataka Heri Heri utuonyeshe uwezo wako mbele ya kiongozi ambaye ni afisa wa michezo na elimu katika jiji la Arusha. Tunataka tuzungumzie habari ya kwanza, uko poa?
Ndio, niko poa.
Mbona kama una ujasiri?
Nayo.
Unayo?
Ndio.
Tunataka tuzungumzie habari ya Simba kuchukua ubingwa. Kwa nini Simba amechukua ubingwa mwaka huu?
Simba msimu huu kweli, ukiangalia wachezaji wamepambana, ukiangalia hapo wamefanya usajili wa maana, wamemchukua mtu kama Manula wakamrudisha na mtu kama Okwi hapo kikosini.
Tunazungumzia uwezo wa kufunga magoli na uwezo wa timu kujituma uwanjani. Simba wanawategemea nani ili kufanya vizuri?
Simba huwezi kusema inawategemea nani hapo. Simba hiyo kikosi kizima kinapambana, ukianza na mtu kama Aishi Manula. Aishi Manula msimu huu yeye ndo anaweza kwanza kuwa kipa bora, sababu ameisaidia timu mpaka ikawa bingwa na amepambana kuokoa michomo hatari sana. Ukiangalia mechi ya Yanga ilipigwa moja na ajibu, lakini akaokoa tu.
Tunamzungumzia mtu kama Emmanuel Okwi, wakati anasajiliwa watu walisema ni mzee, zilipendwa, jina gani jingine walimuita?
Mtu kama Okwi wewe hauwezi ukamsahau, sababu wenyewe Okwi ni Simba, Simba damu. Ukiangalia alivyokuwepo Yanga akucheza kwa kujituma, ndo akaondoka akaenda huko Uarabuni, ndo akarudi Simba, amesaidia timu kufunga mpaka sasa hivi ana magoli 20, ndo anaipa timu ubingwa. Na mtu kama Bocco yeye naye anaendelea kuisaidia timu, amepambana, anafunga na muasistia mtu kama Okwi.
Ubora wa huyu uliyemtaja sasa hivi Bocco ni nini katika nafasi yake anayocheza pale Simba?
Ukiangalia ubora wa Bocco, anapiga kichwa na mipira ya mashuti anafunga na mikwaju ya penalty, yuko vizuri sana.
Wanahitaji kuongeza mtu yoyote Simba katika usajili unaofuata kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya michuano ya kimataifa?
Ndio, wana watu wa kuwasajili wako tu, na wengine bado ndo kama mtu kama Salamba alikuwa anataka kumsajili, ameongea nao kabisa, ndo Yanga nao akamchukua juu kwa juu. Lakini ukimwangalia mtu kama tena huyu kipa wa Mtibwa anaitwa Aaron Kalambo, ndo juzi wanataka wamfanyie mpango wa kumleta Simba. Na mtu
Na nafasi ya Mo Dewji ambaye ni mdhamini wa Simba iko vipi pale Simba unavyoona?
ukiangalia Wazee wa Simba wanataka timu irudishwe kwa wanachama, Mo Dewji asipewe timu, lakini Mo Dewji amepambana sana mpaka timu inachukua kombe, ndo anaisaidia timu, na bado kuna makampuni inayosaidia timu kama SportPesa na huyo Mo Dewji wameisaidia timu sana. Ukiangalia kuna hatujawahi kusikia Simba wachezaji wao wakidai hela.
Okay, tuko na mheshimiwa hapa naye ni mshabiki wa Yanga. Kati ya vitu ambavyo unahisi Yanga sasa hivi wanakosea sana ni vipi?
Yanga inaifaa tu iongee na mtu kama na Lizairi amesema kwamba wanataka timu iwe na mmiliki, wanataka waongee na Manji, Manji apewe timu, lakini kuna wachezaji nao mtu kama Ajibu Chirwa wanataka kuondoka msimu ukiisha.
Kugawa vikosi tumeona imewagharimu, jana mmefungwa na Mtibwa. Tatizo ni nini?
Kwanza nimepongeza sana kugawa kikosi yenyewe, mechi ya Prison kocha amefanya la maana kwa ajili, ukiangalia hao wachezaji wote hawakuwepo kikosi cha kwanza, hakikuwepo wote waliocheza. Mtu kama Hassan Kesi ndo alicheza na Gadiel Michael tu ndo alikuwepo, ndo amepewa nafasi na mtu kama Buswita, lakini wengine ndo ambao hawakucheza ndo wakaenda kupewa Mtibwa, na wale waliokuwepo ndo wakacheza na Prison.
Nani anayekupa nguvu? Nasikia kuna watu wanakupa nguvu bana siku hizi. Wewe sio mtu wa kawaida kawaida.
Kitu watu wanaonipa nguvu ni Ariana, kampuni ile ya kuuza kuku wa nyama na kuku wa mayai, wananisaidia sana.
Wako wapi wa Ariana?
Wako hapa Arusha tu.
Okay, asante sana mheshimiwa, nadhani umeona.
Hongera sana. Yeah, itabidi wanavaa jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga. Maana kitu kingine ambacho napenda kupongeza, huyu mtoto anatakiwa atolewe pale alipo.
Yeah.
Kwa sababu kipaji kinaendelezwa.
Of course.
Haiwezekani akabaki nacho. Yeah, kinaendelezwa na kuendeleza kwake sasa ni kwenda kusomea masuala ya michezo kuanzia sekondari. Serikali haya masomo yako sekondari, sio kwamba hayapo Tanzania. Serikali imeweka hapo sekondari, yanafanywa mtihani wa form 4.
Kwa hiyo good news ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akahamishwa kutoka Seronyi sekondari na kwenda kwenye shule Arusha Sekondari.
Yeah. Arusha sekondari ambako
Huyu anaongea jamani, ni afisa elimu pia wa michezo kwa ngazi ya utamaduni pamoja na michezo ya kawaida. Kwa hiyo anachokiongea tunaamini kitafanyiwa kazi. Na sisi mkifanya hivyo kama Global TV tutashukuru kwa sababu utakuwa ni sehemu ya mafanikio ya huyu ya.
Sawa sawa. Ya kumuibua sana sana.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah. Wewe ni watanisha hao.
Popo.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.